Hivi ni kitu gani ambacho kimetokea kwa experience ya mahusiano kudumu miaka 3 na kuwa this solid? Unajua yani miaka 3 karibu penzi linaanza ku expire expire, lakini nyie ndo kama yani la juzi yani.
Ni kweli. Ndio kwanza ni jipya.
Mmewezaje kuweza yani kulipika penzi lenu kuwa this strong kwa hii miaka 3 na miezi 8?
Kwanza kabisa ni uvumilivu. Siku zote mwanamke unakuwa uwe mvumilivu kwa sababu Moze yeye ni kijana. Sawa na mimi ni kijana sio mzee, lakini huyu ni mwanaume. Wanasemaga ni malijali. Mwanaume lazima aoneshe ulijali wake. Kwa hiyo kwamba mimi nitasimama kama mimi ni mwanamke wake, niko nyumbani na atakuwa yani anakuwa niheshimu kama mimi ni mke wake, tutatoka tuko wote, lakini ikifika muda ambao ananiambia mke wangu mimi naenda kutembea, naenda kwa marafiki zangu.
Ha, ni mke wangu.
Ni mke. Wewe sasa hujaona husband?
Husband. Kwa wisa.
Wewe unafikiri mtu atasemaje tu husband?
Kwa hiyo mmeshafunga ndoa.
Bado.
Lakini alishawahi kukwambia hilo swala?
Yeah.
Mshalizungumzia
Ndio.
Ashakwambia. Na wewe response yako unachukuliaje?
Na naamini kwa sababu nikiangalia tulipotoka huyu mtu alikuwa kiboko. Nitasema
kiboko kwenye,
Matukio mengi eh?
we, yani nimepigwa matukio mpaka nikasema jamani, oh.
Basi tena.
Kuna muda nanyanyua mikono hivi juu nazimia.
lakini
Kweli?
Marafiki zangu wanakasirika kina Lokole, yani ni ana Lokole anasema Masha ili penzi anamelipinga mpaka kalipinga.
Masha
Kapinga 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 mpaka basi. Yani kiukweli.
Halipinguruki hilo.
Mpaka sasa hivi alivyoona tena akasema basi hapa sasa hivi nimeona kabisa Masha mko serious, nimekuacha.
sasa.
The Switch.